Haki ya mzaliwa wa kwanza, kufahamu vita vya mzaliwa wa kwanza na namna mzaliwa wa kwanza anaweza kukombolewa, kufahamu haki na vita na ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Tutafikiria mtoto wa kwanza ndiyo mzaliwa wa kwanza. Katika hali ya kimwili ndivyo vilivyo, lakini nitakueleza katika hali ya kiroho waweza kuwa mzaliwa wa kwanza na ni mtoto wa 6 au 7 au wa 10. Mungu anakupea uzaliwa wa kwanza. Uzaliwa wa kwanza si wa kimwili. Katika Agano Jipya mzaliwa wa kwanza ni wa kiroho. Waweza kujivunia uzaliwa wako wa kwanza. Nilizaliwaka, niko mtoto wa kwanza, ndugu yangu, lakini mbele ya Mungu wanapokutazama hawaoni uzaliwa wako wa kwanza. Lakini yule mtoto mdogo aliye na makalite fulani ambayo tunakuja kujifunza, Mungu ndiye ataweka mdole yake juu yake, anasema huyu ndio mzaliwa wa kwanza. Nahitaji uondoke mahali hapa na unabeba uzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo, ili jicho la Bwana likutazame. Kwani Mungu ana wivu na wazaliwa wake wa kwanza. Na katika Agano la Kale Biblia inasema mtoto wa kwanza kifungua mimba alikuwa ni wa Mungu. Ulikuwa unamweka kwenye madhabahu, unakuja na sadaka ili umkomboe, kwani ni wa Mungu. Sasa wewe ambao umeingia mahali hapa, mimi nahitaji ufuate somo hili. Kuna kitu ambacho kinakuja fanya kazi kwenye maisha yako na kitakufungua na kikikupatia neema ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Acha kuangalia ndugu yako, acha kuangalia masika, acha kuangalia Mumbere na Wanzanzu, lakini leo utakuwa mzaliwa wa kwanza wa Bwana. Kuna kanuni ya kufuata ili uwe mzaliwa wa kwanza. Kitu cha lazima na cha maana sana ni kumpatia Mungu nafasi ya kwanza. Ukimpatia Mungu nafasi ya kwanza, tayari umeingia kwenye kiti cha wazaliwa wa kwanza. Ukikamilisha kumpatia nafasi ya kwanza, mambo mengi yatatengenezwa bila kungangana. Hakuna vitu vitakukataa kwenye maisha, kwani umetanguliza Mungu kwenye nafasi ya kwanza. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Mambo mengine tunangangana ni kwani hatujampea premier place. Ukisoma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 8, ukishuka hapo mpaka 11, anasema nimemuweka Bwana daima, nimemweka Bwana daima. Kumuweka Mungu daima kuwa wa kwanza. Huyu ni Daudi. Kabla afanye jambo lolote anamtanguliza Mungu. Kwa miradi zake zote anamtanguliza Mungu. Vitu vyote vinavyokuja nyuma vyote anavifanya vya nyuma, lakini kwanza Mungu mbele. Na ukijifunza maisha ya Daudi, Daudi aliishi maisha ya salama, kwani alijua valeri ya Mungu. Verse inasema, verse 8 à 11, nitaongea tu kwa machache. Anasema yule aliyemuweka Mungu kwa nafasi ya kwanza hutaondoshwa. Vitu vyako havitaondoka, havitasimamia na watu wakuje wavikule. Kazi yako itasonga mbele, kwani Mungu amekuwa wa kwanza. Leo ukiona kazi zetu haziende vizuri, utaona miradi zetu haziendelee, ni kwani Mungu tulimuweka nyuma. Kuliko kutanguliza Mungu mbele, unamuweka nyuma. Tafanya mfano moja. Wahitaji kununua parcel. Alafu ile parcel unaenda unainunua, kisha ndio unakuja kanisani.
Basi nimenunua parcel, mkuje muiombee. Je, ulimtanguliza kabla uende nunua parcel alafu waiombee, alafu Mungu alete maelekezo? Umepata mchumba, je, umemtanguliza mahali kuna watumishi wa Bwana ili wakuombee, utembee na kibali cha Mungu katika maongozo ya Mungu? Sikusema kanisa au mtumishi wa Bwana ndiye atakuchaguliwa au nabii. Wewe ulipenda. Unapopenda alafu unakuja mahali watumishi wa Bwana, nimependa msichana yuko hivi na hivi na hivi, tuombe kama Mungu atanitangulia kwenye safari hii. Kuchagua ni kwako, ulipochagua, lakini Mungu ndiye anaongoza, anaweka muhuri. Hapo umemtanguliza Mungu kuwa wa kwanza. Sikusema mimi mtumishi wa Bwana ambao mimi nitakuchagulia, nasema mimi naona huyu ndiye wako. Hapana. Mtu akisema atakuwa nakuchagulia, achana. Lakini unapopenda unasema nimependa ndani ya moyo wangu. Kwani mtu akiwa na Roho Mtakatifu ndani yako kuna vitu ambavyo vinamsukuma kumwelekeza kwa vitu vizuri. Sasa ndani yako usipokuwa na jaza Roho Mtakatifu, waweza kosa hiyo hisia ya kukusaidia kwenda chagua vizuri. Nielewe vizuri. Sasa tanguliza Mungu katika kila jambo. Hata kama hujakuja kuongea na mtumishi wa Bwana, wewe mwenyewe je, umeomba ili uende chagua mchumba? Kuna mwingine ambao ni mchumba ambao ndani yake kuna viroho vya kwao, au ndani yao kuna roho mbaya inakushtua. Unashtua roho yako mpaka inapiga mpaka. We unajua ni roho gani ilitangulia? Tanguliza Mungu kwenye miradi yako yote, utaona maisha yako inabadilika. Acha badilishe kwako katika jina la Yesu Kristo. Anasema huyu kimtanguliza Mungu kuwa wa kwanza, anasema atakupa furaha. Maisha ya mtu ambaye hana furaha, ndugu yangu, kuna wakati unajikuta Mungu hayuko mbele. Kwani matunda ya furaha yakionekana kwako inamaanisha Roho Mtakatifu yupo, ana nafasi. Utamwona mtu kutembea kwake, hata kukaa, unafika nyumbani mama wa hapa kwake na furaha. Elewa kuna shida. Mungu anaondoa huzuni, analeta furaha. Jambo lingine, ukimtanguliza Mungu kwenye maisha yako, utarejeshewa utukufu. Utukufu si kusema kwani ulivaa vizuri. Utukufu si kusema kwani ulienda msalo. Utukufu waja kwenye neema ya Mungu ambaye anakupea hali ya kibali. Watu wanakuona katika hali ya mambo ya maisha yako, lakini unapendeza na watu wanavutia kwako. Wana haja kuja kuuliza kosei, wana haja kukaribia juu ya shida, wana haja ya kukuona huko mama mzuri. Hii ni utukufu ambayo Mungu anakupea wakati unamfanya wa kwanza katika maisha yako. Uwe kuchunguza ile mapointi ambayo tunazungumza. Je, watu wanaponiona, je, utukufu ninao? Jambo nyingine anasema mwili kukaa kwenye tumaini. Tuko Zaburi 16 mstari wa 8 mpaka 11. Nachukua yale ambayo ni makalite ya mzaliwa wa kwanza lazima awe nayo. Anasema mwili kukaa kwenye tumaini. Mwili unatulia, unatumainia kwamba hata mimi niko mkongo, nimekonda, lakini natumaini ya kwamba saa yoyote naweza nikanona, nikunenepa. Mwili nao unasikiaka. Huu mwili ukitoka kwenye maisha haya machafu, unaingia kwenye nyumba ambayo chakula kipo, hata haujaanza kula, unasikia tu mwili mara moja inaanza enda. Wanasema jameni, mbona ulikuwa na konda konda na mwili inakuwa kama kamwili kamekauka. Lakini kwani kuna furaha na kuna tumaini ya kwamba nitakula. Tayari mwili unaanza kujijenga. Bwana sifiwe. Utaona wasichana wengi amelelewa kwenye nyumba mahali fulani, ameteseka sana. Akipata tu mume anayempenda anasema oh, nimetoka kwenye shida. Wiki mbili, mwezi mmoja, Huyu kuna nini kinaendelea? Alipewa nini? Chakula kile kile ulichokuwa ukikula nyumbani kwenu ndicho chakula unakula huku, lakini esprit ilipokea kitu kipya na mwili ukaongea. Acha mwili wako ongee leo katika jina la Yesu Kristo, kwani Mungu amekuwa wa kwanza. Mtu wa ndani akiwa na furaha, mwili nayo inaongea. Siku hizi unakula nini? Na wewe unakunya hakuna kunya maziwa, ulikula viazi na sombe. Lakini wa ndani, kwani alikaribisha Mungu ndani yake, na Mungu kwani ndiye analitaka amani, mara moja na mwili unapokea. Kamwili kako leo kabadilika katika jina la Yesu. Uweza kuwa unaenda unakonda konda, kuvaa, ukivaa unajikuta jamani, kujifunika funika. Hakuna kujifunika tena katika jina la Yesu Kristo, kwani mwili utaongea. Umeenda vile kununua mafuta ya shere, hakuna mafuta ya shere itatengeneza mwili. Ni Kristo akae ndani yako, tumaini. Acha kupoteza pesa. Uende wa kuweka ma makeup, makeup. Makeup iko ndani ya Kristo akiwa wa kwanza. Wasichana hata nifurahia hawa jamaa. Mimi niko na wake up hapa. Wake up, njoo nikupake. Nitakupaka Kristo aingie ndani yako na umtangulize kwenye kila kitu. Wewe mwenyewe utajikuta unaanza nenepa kile unachohitaji. Kama unahitaji nitakuwa hivi, Mungu analeta. Kwani amekuwa wa nini? Wa kwanza. Wengine walizaliwa ni wako hivi. Anasema ningekuwaka na hivi. Mungu atakuletea akiwa wa kwanza. Wewe karibisha huyo Roho wa Bwana akuletee kile unachohitaji kwenye mwili. Mungu anatengeneza mwili. Sijui kama nikamate serenge nikutoboe huu Mungu awe wa kwanza ndani yako. Bwana asifiwe. Kuna mapicha ninazo ambazo nilikuwa hivi mdogo mdogo, na kaonaka nishavaa kimono, nishavaa ndani. Lakini leo sasa nikavaa mimi mwenyewe nikikula tu deux fois trois fois hapa mimi nasikia na hata kitambi kipo. Kwani nimemtanguliza kuwa wa kwanza. Mwili unaongea. Kama leo mwili wako haujaongea, kuna something wrong. Acha kwenda sema manido, mimi nakamata maziwa. Hakuna. Nikupee siri leo. Mtangulize. Hii kukonda ni kukosa Mungu kuwa wa kwanza. Mungu anatibu ndani ya neno lake. Mungu anatibu amani ikiwa ndani yako. Mungu anatibu ikiwa Roho Mtakatifu anakaa. Sikuwa ni ya kukula. Ukiniona mahali hapa tunafanya majeni mengi sana, lakini unatulia kama wengine. Angalia mshakazi yuko pale, ni mnono krr. Lakini nikiona anafunga anafunga, atafanya wiki hajawahi kula, seke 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 seke, lakini mwili poki neema. Hautakuja mahali kuna Mungu alafu tena ukonde konde. Ya kukonda viisha katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji warembo waonekane mahali hapo. Hii mikunjo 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 tutaikimbiza, kwani Mungu ameingia. Bwana asifiwe. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hapa wanasema verse yake sisi nasema kuzimu haiwezi gusa nafsi yako. Nafsi yako ikiguswa, unaona hiki picha inazungumza vizuri. Kuna roho, huu ni mtu wa ndani, roho na nafsi ndio mtu wa ndani. Huu mwili naona ni mweusi. Sasa anasema kuzimu haitagusa nafsi yako kama Mungu amekuwa wa kwanza. Na nafsi yako ikitekwa, kila kitu kinaenda vibaya. Mtu ana roho na ana nafsi. Unapookoka, Mungu anaondoa roho mbaya iliyo ndani yako, anakupea roho nyingine. Sasa anapoingia kwenye nafsi, ilikuwa na tabia mbaya. Ulikuwa mwongo, ulikuwa mzinifu, ulikuwa mlevi. Sasa anapoingia mahali hapa, anakupea tabia za roho, ndio cha matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa shetani ili akuletee shida kwenye maisha yako, akifunga nafsi yako, maisha inakataa na mwili unaguswa, kila kitu.
Ukisoma kitabu cha Zaburi saa 116 mstari wake wa 3 na wa 4 inasema, kamba za mauti zilinifunga, nikaona tabu ya kuzimu, nikaliita jina la Bwana, e Bwana, njoo okoa nafsi yangu. Tabu ya wapi? Na huzuni ya kuzimu. Na kamba inatoka kuzimu inakuja na kufunga. Kwani wamefunga nini? Nafsi. Alafu mtu anapotanguliza Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yake, Biblia inasema hawana uwezo ya kugusa nafsi yako. Watajaribu wakurushie kamba, wateke nafsi yako. Mbingu itakuwa na malaika amesimama upande wako, inasema haiwezekani kwake kuguswa. Tabu na huzuni ya kuzimu si kwako, hawatakukaribia tena. Nafsi yetu iko mikononi mwa Bwana. Wewe uliokoka, shetani alikuwa na uwezo kuingia kwenye nafsi yako, anaingia saa yote, usiku, mchana, ABCD. Lakini wakati Mungu ameingia ndani yako, kuna malaika wanaotembea. Kuna malaika wangapi kwenye maisha yako? Ukisoma Waebrania 11 mstari wake wa ni Waebrania 11 mstari wake wa 13 na 14 inazungumza, inasema malaika wa Bwana wanapiga mbio ili kupigana na adui, umweke chini ya miguu yako. Anasema hawa ni roho wa Bwana wanaohudumu kwa kutumikia wale waliorithi wokovu. Kama hujaokoka, adui ana uwezo kuingia kwenye nafsi yako, anakuteka. Ndio nasikia kuna lia, magonjwa inapita na wewe tena, yuko hospitalini, kila kitu hii. Angalia, kwa nini ulinzi haupo? Kamba wanarusha tayari ni kwako. Kamba wanarusha ya magonjwa, kamba wanarusha ya umaskini, kamba wanarusha watu kama kipindupindu kilipita katika eneo fulani, ambuna fulani ya neko, kila siku magonjwa ilikuja, haukosake. Elewa nafsi yako wameshateka. Mungu atakapoingia ndani yako, unamtanguliza kwa kila chochote, yeye awe wa kwanza. Security. Anasema malaika ni wafanyakazi wetu. Malaika ni wa garde corps wanaotulinda kila mahali tunapoenda. Garde corps yuko pembeni yako, na utafika viwango ukipanda sana katika hali ya neno la Mungu, kumwelewa zaidi, unaweza ya kumtuma nenda mahali fulani kisha urudi. Bwana asifiwe. Nitakuonyesha mfano yule aliyetuma malaika nenda urudi, anaitwa Elia. Akasema sasa mimi nafunga anga, mvua isiwahi nyesha. Malaika wakaenda, wanaenda funga nini? Wa malaika wa nani? Wa Elia. Kuna mtumishi wa Bwana Elisha akafika katika mji ambao kuna maji ni mabaya, ni machungu, na vitu viliotoka kwenye haya maji watu wanazaa upooza, watu ambao wako paralizi. Lakini kwani ana malaika wa Mungu anamtuma, na mniletee tu chungu, anamletea chungu, anamniletee chumvi, anaweka ndani, kisha anarusha tu pafu, malaika anaenda nafanya natengeneza maji pale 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 pale, na maji napona. Mimi nahitaji ulinzi juu yako. Pokea Kristo, mtangulize. Shida zingine zinatuingilia ni kwani hatuna ulinzi. Anasema atakapokuwa wa kwanza, nafsi yako haitaguswa. Jambo lingine anasema kwako hakuna uharibifu. Leo unajikuta shida zinakuja, gari likuja napitia kwako, kwa nini kupitia kwa mwenzako? Lakini kwako tu. Tena mwezi mwingine unasikia problem nyingine ilikuja tu kwako. Fanya angalisho, angalia vizuri, kuna upungufu, hakutakuwa uharibifu. Anasema unapomtanguliza Mungu kuna njia utafurahiwa, utapewa mema ya milele. Mema ya milele ni kuishi maisha ya salama, maisha ya mafanikio, maisha ya utukufu wa Mungu milele. Tangu uliingia katika Kristo unaendelea mpaka siku utakufa.
Hakuna kukufa kwako tena, wewe unaishi milele na mema. Walio na mema hawaishake. Mwili hauwezi ukapumzika, lakini amekupea uzima. Uzima wa nini? Wa milele. Na baraka za milele ni zako, kwani zitaenda hata kwa wajukuu, abatsekulu, kwa wetsekulu, watabeba mema yako, wanaendelea nayo katika kizazi. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Leo vizazi vyetu vilikufa huko mbele, kwani hawakutembea na Mungu awe wa kwanza. Haya mema hatuyapati. Inamaanisha Mungu anakuja sasa katika agano jipya, anakuja kupea ujumbe mpya ya kwamba sasa wewe ndio utakuwa mzaliwa wa kwanza utakayoleta mema kwenye familia na kizazi chako. Tanguliza Mungu awe wa kwanza. Bwana sifiwe. Hapa kuna kanuni za mzaliwa wa kwanza. Kanuni za mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza lazima ukiamka asubuhi, kabla ufanye jambo lolote, mtangulize kwenye maombi. Lakini kuna wengi akiamka tu mara kwanza paf, anakumbuka kwanza mwanamke hapa pembeni. Ukiamka kutoka kwenye usingizi, kuna wengine anakamata mara moja WhatsApp au Facebook, anasema nitaomba sasa itakuwa asubuhi. Tanguliza Mungu kwa kuamka kwako, awe wa kwanza kwa maombi. Wengi wamemfanya kuwa wa nyuma. Mimi naangalia kama M23 leo wanafikia wapi? Umetoka kwenye usingizi. Haujaomba. Haujajua valeri ya Mungu. Bwana sifiwe. Haya maombi ndiyo madhabahu yako ambayo utakuwa unamwita Mungu kila wakati katika haya madhabahu ya maombi ya kila saa ya asubuhi mapema. Mungu anashusha malaika wapya wanakuja kukomboa waliofanya kazi usiku. Sijui mnanielewa. Sinaona maskari wale waliolala si wao watashinda mchana. Sasa na wewe wakati unamwita wa kwanza, pa Baba asante, nimeamka, nimetoka katika usingizi. Mimi najua kwanza ulinzi wako ulikuwepo. Baba, sasa endelea kuwa pamoja nami katika mchana wa leo. Mara moja mbingu inasema nyinyi ambao mlikuwepo releve, wengine wapya wanakuja. Walilala na wao si wao utakaoshinda na wao, kwani ulimtanguliza kwenye maombi. Nafungua hii anga, pokea katika jina la Yesu Kristo. Malaika tu wa zamani tu una anachoka kana anasema mimi naenda. Juu haurenouveler hii maombi yako tu ya zamani ile ulipombaka haumuitaki. Renouveler itakuwa wapi? Sema leo mimi ni mshindi. Malaika wa Bwana watakuwa pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Nimeamsha wengine walikuwa wamelala. Anasema kanuni ya mzaliwa wa kwanza, ukifanikiwa kwenye mafanikio yako, mtanguliza kwanza kwenye mapato yako. Leo tunamwomba Mungu, Baba utubariki. Baba we ndio wa kwanza. Ndio aseme sawa, niko wa kwanza, sawa sana. Anapoachilia vitu kwako, pa unafanya hivi. Acha nikamate hapa pesa. Ulikuwa naomba hauna pesa. Sasa pesa zimefanya nini? Zimekuja. Na nahitaji umutangulize kwenye mapato yako. Pesa zinaingia pa. Sasa uko na momba unaziweka hivi pembeni. Baba, asante umenibariki. Baba umenibariki. Baba umenibariki. Kisha nakwambia ehe, nimekubariki, nipatie kwa hizi. Hapana. Unafanya hivi. Baba umenibariki, umenibariki. Na anasema ndiyo nimekubariki, lakini na mimi nahitaji. Si unipe kidogo. Kisha unaweka wapi? Amekuwa wa kwanza kwenye mapato yako. Lakini hawa mama hao, nitasema na wababa, Wamama akipewa tu ration $10, kitu cha kwanza anachotosha kwa ile $10 ni za chirimba. Ni kweli ni uongo? Anatoa kwanza ile nani ya wanaitaka nini? Kikelemba, ile ya kundi yao. Anatosha ile kama $10 naweka kando. Ni hata kumbuka ya Mungu. Hapo ngali chini kwenye kiwango cha kumwelewa Mungu, kumfanya kuwa wa kwanza. Mungu anasema nahitaji un dixième, un dixième, fungu la kumi peke yake. Ukibite pa $10 unaanza fanya madepasse zile zilibakilia, unasema sasa Mungu nitamtolea nini? Sadaka ni ile ya kwenda mwangalie angalie, ni kupiga piga mifuko. Unapata sasa ile 300 500 ndio unampelekea Mungu. Haujamfanya kuwa wa kwanza. Ukimtanguliza kwenye maisha yako na kwenye mapato yako, unapopokea pesa zako unasema dixième yake ndio hii, namtolea na sadaka. Lakini unamkumbuka baadaye wakati unasema nimedepase zote sasa za Mungu, na zingine unasema Mungu anajua tu na mimi nilikuwa na mafaa. We haujamfanya kuwa wa kwanza. Jana semaka huyu mtu ataniita tena siku nyingine nitakuja. Haji. Bwana asifiwe. Mtangulize Mungu kwenye miradi, projet zako umtangulize. Usiwe unaenda watumishi wa Bwana wakati sasa umeshamaliza ndio unasema mkisha muombe. Haukumtangulizaga hata we mwenyewe kuombea projet yako haukuombeaka. Pesa zikaingia mara muko shoshosho kufanya programu zako. Kisha unasema bo, hivi sasa mimi naomba Mungu ufanye haraka. Umejenga nyumba mahali kuna madhabahu mabaya ambaye itakutatiza kwenye maisha yako, kwa haukumtanguliza Mungu katika miradi yako. Masaa za mapambazuko za asubuhi mapema mtangulize Bwana. Na nitakueleza siku ya kwanza donge, masaa za asubuhi za kwanza zipee Mungu. Masaa siku ya kwanza ya juma ipeane Mungu. Hata ile siku unasema leo nitafunga, leo nitajiconnecte na Mungu. Mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, si una siku ya kwanza unasema na mimi siku ya kwanza ya mwezi nitaipeana Mungu, ile siku nitafunga, mimi namuomba Mungu, namshukuru. Mwaka, siku ya kwanza ya mwaka unasema naipea Mungu, nitafunga, nitamshukuru, nitamwabudu, sitafanya kazi zozote, lakini leo mimi naachia Mungu. We, mbingu inakushughulikia. Unaingia masaa za asubuhi tayari umetanguliza Mungu, mbingu inaacha kushughulikia. Unaingia wiki ile siku ya kwanza mara moja, mbingu inakushughulikia kwenye hiyo wiki. Unateka ile wiki yote, kwani uliomba, ulifanya madhabahu kwako yaliyo ndio maombi ya kuteka lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, vyote umevikusanya hiyo siku ya kwanza ulipoomba. Adui akitafuta kuja kuingia hatapata siku zako, kwani tayari ziko mikononi mwa Bwana. Na unaombea mwezi wako, ile siku ya kwanza ya mwezi unatanguliza wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yote unayekusanya kwenye maombi unaiweka hiyo siku ya kwanza, tayari adui hana mahali ataingilia. Sasa mwaka, siku ya kwanza ya mwaka ndio siku ya Luyenge. Tutakula nini? Kuliko kukamata hii siku na mimi nikamatia Mungu ili ni connecte mwezi wa pili, wa tatu mpaka wa 12, yote naiweka pamoja. Kwa ndio unajikuta wengine wanaenda mkesha, mnalala, mnakesha mkiomba, ili mnatanguliza maombi na kuleta ile miezi yote hiyo siku, na mnatoa dhabihu kwa Bwana. Hata adui anakuja ile siku nyingine anasema kalisha kamata siku, mbingu inakushughulikia. Bwana sifiwe. Mtu kama huyu si mtu wa kawaida. Hapo kwa mtu tofauti. Nitawaeleza vitu vya kiroho. Tunavichanganya tu, tunaviona kawaida. Lakini ukitembea kwenye siri za kiroho unafanikiwa.
Utamwona kitabu cha Marko 1:35. Biblia inasema hata alfajiri mapema Yesu alikuwa anaondoka akaenda zake milimani, mahali pasipokuwa na watu. Alfajiri mapema, kabla ikuwe asubuhi, kabla aone mwangaza, yeye ameinuka asubuhi mapambazukoni kwenda kumkaribisha Mungu ili amuombe, na atakapotoka kwenye milima ndiye aende fanya kazi. Lakini we kabla uende fanya kazi, una relax kitandani. Wanakwambia kuna maombi jameni, njoo tujifunze neno la Mungu tuombe. Ndio siku yako inakuwa très obscure. Siku yako unajikuta haina baraka. Ni siku ina changamoto, kwani haukuitanguliza mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Ambia aliyo kando yako, usiniombee sasa hivi. Ninahitaji mtu akusikiliza. Wengi wameshafunga macho wanafanya hivi. Sijua mkulala. Romans chapitre 11 verset 16 inasema, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Hii ni Kiswahili ya Tanzania, lakini inapenda kutueleza kwamba maisha ya kiroho yana njia ya ushindi katika shina lililo takatifu, ndipo kuongezeka itaonekana. Misingi ikiwa mizuri, misingi ikiwa ilitengenezwa mizuri, mizizi ikiwa ilipandwa mahali kuna mchanga mzuri, matunda utayaona. Maisha ya mwanadamu yakiwa mazuri hapo mwanzo, yataleta matunda mazuri. Inamaanisha ukizaa vizuri, ukilea vizuri, una uwezo ya kuvuna matunda kwa mtoto ulilea. Bwana sifiwe. Mungu anahitaji misingi yetu iwe mizuri, na misingi yetu ikiwa mizuri tutavuna. Kitu cha kwanza, misingi ikiwa mizuri, nyumba haiwezi kaanguka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 43 mstari wa 33, 43 verset 33, Joseph pamoja na ndugu zake walipomjia hawakumtambua. Akawalika mezani, akawaandalia chakula. Wote walipokaa akawaketisha kwa jinsi wanavyofuatana. Wa kwanza, mzaliwa wa kwanza akamketisha mahali hapo, akaleta wa pili mpaka wa mwisho. Hao wenyewe hawakuelewa kwa nini hakuchukua wa pili amweke kwa kwanza, kwani kuna mzaliwa wa kwanza kimwili, na nitakueleza, na kuna mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Kuna mzaliwa wa kwanza kimwili na mzaliwa wa kwanza nini? Kiroho. Sasa waweza kuwa mzaliwa wa kwanza kimwili na wewe si mzaliwa wa kwanza kiroho. Na Mungu anapochunguza anahitaji aliye wa kiroho kuliko wa kimwili. Acha kujivunia uzaliwa wako wa kwanza, kwani wewe ndio masika na nzanzu. Hautatutisha. Lakini wewe mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza. Nitakuonyesha mfano mmoja katika kitako Kutoka 4 mstari wa 12 nasema ni Musa anakuja mahali kuna Farao. Anasema nenda umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza wangu. Kikundi cha Israeli wote Mungu anasema ni mzaliwa wa kwanza wake. Jua wewe na wewe uko Mwisraeli kiroho, na wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ikiwa utatembea kwenye kanuni zake, na wewe utapewa hiyo neema. Kama Wanaisraeli walikuwa wazaliwa wa kwanza wa Mungu, na sisi tumeingia katika Kristo, Waisraeli wa kiroho, na sisi ni wazaliwa wa kwanza. Mtu asikudanganye na mtu asikutishi. Unajua njoo wa kwanza kama hajaongea. Wewe kama ni wa kimwili, achana mambo ya kimwili, sawa, fanya heshima zako. Lakini Mungu atakonsidere Maneno ya yule aliye mzaliwa wa kwanza anayejiconnect pamoja na Mungu, ndiyo Mungu atakubali kuliko yule wa kimwili. Angalia kwenye familia yako, wamesha kutupatupa, lakini fulani akikija mahali pale wanamsikiliza. Sasa shida, wanadamu wanaangalia mahali kuna faida, pesa, mtoto na pesa, ndio nasema mwana wai, mtoto wangu ndiye ndio nakuwa wa kwanza. Lakini Baruku Masika akiwa hana chochote hawamuitaki hata. Unashangaa tu renio iliisha zamani. Waliongea renio ya watu watatu na nyinyi mko nne, lakini nasema achana na ule, una kitu umepungukiwa. Ukiona wewe ni mzaliwa wa kwanza hauhusiki kwa vitu fulani fulani, una upungufu ya vitu vya kiroho. Ukirudi kwenye kiroho, Mungu atakupatia hiyo neema wa kukaribia. Sasa wanadamu wanatazama mahali kuna faida, hawajui kwamba waweza kuwa mzaliwa wa kwanza na hauna pesa, lakini uliingia katika Kristo anakupatia hiyo neema. Bwana sifiwe. Lazima ujue mzaliwa wa kwanza amewekwa mafuta, mbingu inamshughulikia kwamba huyu si wa kawaida. Amemweka mafuta ili awe exemplaire, awe kielelezo juu ya dunia hii kwa kila kitu utakapofanya, kwa kuongea, kwa kuvaa, kwa kufanya vitu vyote, mzaliwa wa kwanza ndiye anastahili. Lakini unajikuta kwenye nyumba mzaliwa wa kwanza ndio kale katoto kale kachini ndio unajikuta sasa ndio kanakuwa naongea, ndio kanaweza kakaongoza watu. Unajikuta sasa unakuwa na kibeu. Mshampenda. Mimi ndio wa kwanza. Acha kutafuta uzaliwa wako wa kwanza kama wewe mwenyewe hauja kutafuta kiroho. Wa kwanza kimwili hautafaulu, hautatisha watu. Lakini yule aliyetafuta uzaliwa wake wa kwanza kiroho ndiye anaweza kutisha watu na wanaelewa. Bwana sifiwe. Mzaliwa wa kwanza aliye kimwili mbele ya Mungu hamuone kama mtu. Lakini yule mzaliwa wa kwanza akiokoka na kukubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Mungu anampatia uzaliwa wa kwanza dabo, kimwili na kiroho. Na ukipokea kimwili na kiroho, wewe si wa kawaida. Acha kutisha watu. Mimi ndio mzaliwa wa kwanza humu, hamna kitu, hakuna. Acha kutisha watu. Mungu anatafuta yule aliye kiroho ndio mzaliwa wa kwanza. Kama vile Israeli wote akasema wale ni wazaliwa wangu wa nini? Wa kwanza. Na wewe unapookoka umekuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako. Kwenye familia yako yote. Kama mna watu ambao hawajawahi okoka, unapookoka tayari wanaweka juu yako pete ya uzaliwa wa kwanza. Watakapokuja tafuta watu katika familia, wewe ndio wataona. Wale wengine hawaoni, hata magrapere, hata wanani, hata frere yako ni mzaliwa wa kwanza, hata watamuona katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kusema familia ya fulani yako wapi? Mbingu inapochunguza inakuona wewe uliokoka ndio mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Inamaanisha familia yako yaweza kosa kutambuliwa, kwani hakuna mtu aliyeokoka. Acha kuangalia na acha kuonea wokovu wako. Huo wokovu ambao unao wa kupatia valeur mu monde spirituel. Hawajue babako, hawajue mamako, hawajue grand-père, hawajue ndugu zako, familia nzima, hata generation karibu tatu hawawajui. Lakini wewe uliyekuwa wa kwanza kuokoka, wewe ndio wanajua. Wewe ni mlango unaofunga adui asiingie kwenye familia. Wewe ndio mlango ya kufunga ya kuleta baraka kwenye familia yako. Kwani wewe ulifanya nini? Ulikuwa wa kwanza kufanya nini? Kuokoka. Acha kudharau Ukristo wako. Mungu anakupatia valeri. Na ukipuuza nafasi hiyo, ndugu yangu, utakosa kila kitu kwenye maisha yako. Kupuuza vitu vya kiroho, acha kuchezea wokovu wako. Ni vitu vinatengenezwa, si vitu vya kirahisi.
Wakati umejikuta nimeokoka, pa Kristo amekuwa Bwana, tengeneza ile uhusiano pamoja na Mungu katika njia ya maombi, katika hali ya kusoma neno, katika hali ya kumtolea Mungu. Njia tofauti vile unajikuta Mungu anasema tembea, utatembea hivi. Hapo unatunza uzaliwa wako wa kwanza. Ya pili, Mungu atakupa mamlaka na uwezo. Ndiyo priorite yako. Kuna mamlaka na uwezo. Mnielewe vizuri. Biblia inasema Yohane 1 mstari wake wa 12 na 13 anasema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo ili waitwe wana wa nani? Wa Mungu. Na wanaitwa wana wa Mungu kuwa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Yaani uwezo unaopokea kiurahisi kwani ulifanya agano pamoja na Mungu. Lakini mamlaka yana nguvu kuipokea. Uwezo ni Roho Mtakatifu au ni nguvu za Mungu. Lakini mamlaka wanaita katika English authority, ambayo umepewa wakati unatunza uhusiano wako pamoja na Mungu, ndiyo mamlaka unapewa. Usipotunza uhusiano wako pamoja na Mungu, mamlaka hautayaona. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Luka 10:19 anasema nimewapa amri kukanyaka nyonga na nge na mafalme zote za ulimwengu ya giza. Muna mamlaka. Aliye na mamlaka ndiye ana uwezo ya kukanyanga nyoka, ubaya wote, kupigana na adui, kupigana na mapepo, kwani ana mamlaka. Waweza kuwa na nguvu kwani ulipokea Kristo kama Bwana, kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini na hauna mamlaka. Mamlaka ni wale ambao wametembea na uhusiano pamoja na Mungu. Mamlaka wanayo. Unatunza kile cha Mungu, wokovu wako, unatunza maombi, unapewa vitu ambavyo viko tofauti na mtu mwingine aliyeokoka. Nitakueleza hatufanani. Huyu afanane huyu, huyu afanane huyu. Waweza kuwa na nguvu lakini hauna mamlaka. Na Mungu anasema nimehitaji vyote, mpokee nguvu za Mungu na mpokee nini? Mamlaka. Ndio unajikuta unalala tu, unajikuta pepo kanakuja kana kunyonga. Hey. Hey. Mamlaka ilipotea. Mamlaka ilifanya nini? Uhusiano wako na Mungu. Mahali kuna uhusiano na Mungu kuna ulinzi, kuna nguvu. Unatangazia hata pepo, pa kwa jina la Yesu Kristo ondoka. Anaondoka, kwani una nini? Mamlaka. Pokea mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kitu cha kwanza kitangulie nguvu za Mungu. Kadiri haya maombi, Baba nijaze nguvu zako, Baba nijaze nguvu zako, Baba nijaze nguvu zako. Zitakuja. Hazina wivu. Nguvu zinakuja. Lakini mamlaka ni mpaka utembee na Mungu. Ni mpaka uwe na uhusiano wa ndani. Unakuwa na intimite profond, uhusiano wa ndani pamoja na Mungu. Unafika hatua uko mtu mwenye maombi. Tulisoma hivi vitu jana. Unakaa kwenye neno, unatembea kwenye neno, unaishi maisha matakatifu, unakuwa toa sacrifice, unajitolea. Hiyo inaleta mamlaka. Utakemea shetani unasema ondoka. Anaangalia tu hivi anasema ana mamlaka, ana uhusiano pamoja na nani? Na Mungu. Hii vitu havipatikani. Baba, mimi naomba mamlaka, nijaze mamlaka zako, nijaze nguvu zako na mamlaka. Mamlaka inakuja kadiri vile watembea na Mungu. Bwana asifiwe. Pokea zile nguvu katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanapuuza, kutojali na vitu vya kiroho. Unapewa mipaka. Nitakueleza kutuelewa Mungu kuwa wa kwanza, kutojali, umeingia katika Kristo, kisha unatoka mahali hapa, tunakuona mahali hapa uko na mwanamke, tunakuona mahali hapa uko na lewa, hajakuwa wa kwanza. Kuna viwango ambavyo vitu fulani fulani haviwezi onekana tena kwenye maisha yetu. Wanapokuona nasema hapana. Lakini unajikuta umeshaokoka, umesonga mbele, Na wewe ndio kielelezo kwa watu, kwani wewe tayari kila mahali unajua wewe ni mzaliwa wa kwanza. Nitafanya mfano, mimi mahali hapa, mimi ndio mzaliwa wa kwanza wa Omega. Si ni hivyo? Sasa kwangu lazima nitunze uzaliwa wangu wa kwanza. Walio nyuma yangu kusionekane vitu ambavyo ni vibaya. Kukionekana vitu vibaya ni kuua. Mungu anahitaji tusimame katika Ukristo wetu. Tunapokuwa wazaliwa wa kwanza, tuwe wazaliwa wa kwanza katika kila jambo kizuri. Kibaya kiondoke, masengenyo yaondoke, wizi uondoke, kila chochote kisionekane tena maishani mwako. Wanasema huyu ni mzaliwa wa kwanza. Hatutahubiri dunia kama sisi wenyewe hatujasimama katika kweli. Tabia zetu zitakamilisha kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza. Acha kujipiga piga kwa uzaliwa wako wa kwanza wa kimwili. Uzaliwa wa kwanza waonekana kwenye matendo, kwenye tabia. Unajifanya mzuri wakati uko mahali hapa, ukipita tu kona hapa, unaanza karusha vumbi. Mtu akijaribu kukwala juu yako unajikuta moto unawaka. Hawa ndio wazaliwa wa kwanza wa Omega. Lakini hawakukuja leo. Hawako. Wazaliwa wa kwanza watakuwa ni nyota inayong'aa, ni nuru inayong'aa, mpaka watu watamani na sisi tuende tukaota kwa hiyo nyota, tupate kwa ile jua, kwani kuna vitu ambavyo tunaona ambavyo si wa kawaida. Walio wazaliwa wa kwanza wanakuwa tofauti na watu wengine. Neema ya Mungu itakujia, kwani nyota yako imeng'aa katika hali ya kumheshimu kuwa Mungu wa kwanza. Bwana asifiwe. Tuna wadada wengi leo wameshindwa, wanapoteza kazi zao. Wanamwambia tutakupatia kazi. Umefanya demand, umetembea Beni yote mzima. Mtu anakuambia sema kabla nikupee kazi lazima nitembee na wewe. Na unasema tuna wewe ile tu, angalau nipate kazi. Haujafanya Mungu wako kuwa wa kwanza. Siku utaelewa kwamba Mungu haziakiwi. Huwezi chezesha mwili wako juu ya faida ya kidunia hii, utakataa. Ukifika katika hii hatua hiyo examen umeiweza na kupatia sema nafasi ndio hii, lakini condition ndio hii. Na unasema mimi siwezi ingia huko, angalau nikose kazi, nitasimama na Mungu. Mungu atakushughulikia na kutangazia, atakushughulikia. Hautakosaka kazi. Sasa nitakueleza. Mzaliwa wa kwanza ana vita. Wanasema ni vita vya urithi. Kuna mzaliwa wa kwanza anapozaliwa anaanza rithi tayari tabia. Usipojifunza maombi na kumkaribia Mungu kuna shida. Kwani wewe ndio ulikifungua mimba, vile vyote ambavyo mama alikuwa anafanya vitaingia kwako. Kama ni kijana, tabia za baba zitafanya nini? Zitaingia kwako. Mnisikie vizuri. Shetani anahitaji aendeleshe vita aliyopigana na mama. Anahitaji aendeleshe vita aliyopigana na baba. Sasa wakati umevishinda au kama vilikushindwa, anahitaji afuatilie hata mzaliwa wa kwanza. Ndio nasema tuwe na watoto wetu tunawakitisha. Ukiona una vita fulani kwenye maisha yako, unaketisha watoto wako vijana. Unawaambia mimi nina hii vita vinanitatiza kila mara. Mimi najua vikitoka kwangu vitakuja kwenu. Tushughulike kwenye maombi kabla waingie kwenye maisha yenu. Na we kama ni mama ulikuwa na vita fulani, vikiachana na wewe vinakuja kwa watoto. Sasa wakitisha wewe, tuombe sana. Nina hii faiblesse ilikuwa hivi hivi. Sasa vile mumefika katika hatua ambazo adui anaweza kawaingilia. Sasa pigana na hiyo roho, hata haijaonekana lakini imefanya nini? Imejificha. Hello. Kama baba alikuwa mlevi, mara moja anaambia watoto, jameni, kale kadamu kipo ka ulevi. Shughulika sana. Maombolezo 5 mstari wa 7. Anasema baba zenu walitenda nini? Dhambi. Hata hawako, lakini tunachukua maovu. Ni kama hiyo ni vita ya mzaliwa wa kwanza. Ndio utaona wazaliwa wa kwanza wengi anafanana mama. Kama mama alikata mimba akiwa na treza, naye inapokuwa treza paf, naye anachukua mimba.
Kama baba alikuwa mlevi, alipoanza na miaka duza, mara moja unajikuta naye duza paf. Wazazi wanakuwa wanaona sema Mungu wangu nako kamefanya tu. Sasa wanyanya watate ndio wanasema sema sinako si hivi ndio ulikuwa. Ukiona tate yake kuzungumzia anasema watoto wako sina wewe ndio ulikuwa. Inamaanisha ile vita iliyokuwa kwako imeenda kwa nani? Kwa mtoto. Kata zile maroho, pigana na zile maroho kabla hawa watoto waingie kwenye shida. Mzaliwa wa kwanza ana shida, anabeba hata picha ya baba, anabeba picha ya mama. Kuna mahali niliona baba mmoja, mke wake kwa jinsi alivyo na msichana wake wa kwanza ni hivyo hivyo. Sasa wanavaa mavazi, unajikuta msichana ana umri sawa sawa, ana kimo cha mama. Sasa kuna time anachukua hata triko ya mama anajifunika hivi. Sasa pale kwa jikoni kuna afuo. Sasa baba anapenda mke wake. Siku bahati mbaya, baba anakuja, anajua mke wake ndiko pale. Anakuja kuangalia, papa, hey. Vita. Mama anamfanana mtoto kimwili kwa nje. Sasa ndani kanatembeaka saa baba. Hivi ndio kipo nje. Sasa ndani ni zaidi. Wewe mwenyewe unajua vita vyako. Mimi vijana wangu mimi nawaketishaka mkaa hapa. Mimi hiki na hiki na hiki, msipokesha kitawafuata. Msichana anamwambia angalia mama yako, ona hii na hivi na hivi, usipokesha itafanya nini? Naye anaanza pigana na hiyo vita. Wale waliokoka, mimi najua kwamba vita si vyetu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana, lakini tutashughulika. Bwana sifiwe. Nitafanya mfano mmoja. Ukiona watoto wa Daudi walirithi uzinzi wa baba. Kuna Adonija aliuawa kwa ndani ya uzinifu akitafuta rithi mke wa baba. Ukiona Absalom akalala na wake wa baba. Sulemani yeye akaoa 1000. Kale kadamu kanini? Ka uzinifu. Hata na watoto kwako kuna vitu vingine ambavyo wewe ndio ulileta, wanarithi. Sasa tunapoingia katika Kristo, sisi si watu wa kulala, ni watu wa kupigana sana, kuingia kwenye maombi, kukataa zile maroho, kukataa zile maroho, unateketeza zile maroho, hazitaingia kwenye watoto wangu. Na wengine watoto unamleta, unamdedicate kwenye madhabahu ya Mungu. Unamleta mtoto wa kwanza anapozaliwa, hata mtoto mwingine wa pili, wa tatu. Kuna vita kwenye ukoo. Vita vya ukoo ni vikali sana kuliko vita vya nchi. Ndio unaona mtoto anasema siku alizaliwa, mpeleke kanisani, mkuje na dhabihu. Hiyo dhabihu inafunga milango yote ya adui ya familia. Na maombi kwenye madhabahu ya Mungu. Huu mtoto tunamdedicate kwenye madhabahu ya Mungu, haya madhabahu ya mtambue, kwani kwenu kuna madhabahu mengine. Alipozaliwa ile madhabahu aseme ehe, amezaliwa ni wetu. Sasa unapomleta kwenye madhabahu ya Mungu, anafanyiwa ibada na kunatolewa sadaka. Kule walitoa sadaka, wale ni watoto wetu, tutawatawala vile tunavyopenda. Unapoingia kwenye madhabahu ya Mungu, kunatolewa dhabihu inayokuunganisha na kunyang'anya mamlaka waliotoa ya dhabihu yao, itakuwa sans effet, kwani umemuunganisha kwenye madhabahu. Hizo ni njia za kuzuia vita vinavyokuwa juu ya watoto wako, kwani wanarithi vitu vyako. Tutaona Isaka. Isaki naye alipokuwa na mke wake, utasa ukaingia. Ni utasa ulikuwa kwa nani? Kwa mama. Biblia inasema aliomba Mungu akasema, mimi nakataa nini? Utasa. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, tabia zilizo kwetu nyumbani ya utasa zisiingie kwa mke wangu. Aliomba akaomba, Mungu akamwachilia neema, hakuwa mtasa. Na wewe usiposhughulika, hata umekoka ndugu yangu, kuna vitu vingine ambavyo vitakusumbua.
Nitakueleza mzaliwa wa kwanza ana shida, ana vita vya kutarajiwa. Watu ni kwako, ndipo watakuja wanakutegemea. Umejenga nyumba yako, wote familia pale. Hiyo ni vita. Huna muda connect na mke wako. Huna muda mke wako akupigie ile sosi ambayo imegandamana hii. Watu hapa ndio wanapigaka upande hapa hivi na wengine wa huko. Hawezi kukubalia mwange maji ndani ya sauce. Lakini huko kwetu mwange maji. Baba hana muda, mama hana muda ya kuweka ile sosi ambayo inagandamana, ambayo anaweka tu hivi kitonge tu paf, anagusisha hivi, anakibipe, ni kubipe. Kinakuja kinabeba. Mpaka aweke maji, kwani familia yote imekuja kaa kwako. Mzaliwa wa kwanza anabeba mizigo. Tembea katika agano na Mungu ili Mungu akushughulikie. Hata hii mizigo ikisha juu yako, Mungu ana solve zile problem, kwani ulimfanya kuwa wa kwanza. Jambo la pili, utajikuta familia yote inawinda mshahara wako. Baba mzazi amezeeka, anasema mwezi imeisha. Dada zako wanajua mwezi uliisha, washangaa mwezi uliisha. Unajikuta wewe ndio mzaliwa wa kwanza katika familia. Usipoomba neema ya Mungu kushuka mbinguni ikusaidie, hautaweka chochote, kwani wote wanakutegemea. Wabeba mzigo ya watu uwavukishe kutoka upande huu kwenda upande mwingine, kwani wewe ndio mzaliwa nini? Wa kwanza. Nasema waweza kuwa mtoto mdogo, lakini kama ulikaa katika kiroho, hiyo neema yaweza kuwa juu yako, wewe ndio unabeba hata wakubwa wako. Is normal. Sasa wewe jiconnect na Mungu ili Mungu akusaidie, kwani ni mzigo wako. Wewe ndio wanategemea na wewe ndio utawavusha. Hatuko watu wa kulala. Siri iliyopo ni namna wewe unaotembea pamoja na Mungu, namna unavyomtegemea Mungu, ndiyo Mungu ataachilia opportunity ya kuchunga familia na wanarizika, na mshahara wako utakuwa ukiupata wote utakuwa ni wako. Mungu atatafuta njia nyingine awalishe. Bwana asifiwe. Nasema adui anachukia sana mzaliwa wa kwanza na anamshambulia sana. Nitaona Adamu alikuwa mzaliwa wa kwanza. Wakamtoa kwenye shamba la Edeni. Kaini alikuwa mzaliwa ngapi? Wa kwanza. Shetani akafanya. Ukiona Rubeni kwa watoto wa Yakobo alikuwa mzaliwa nini? Wa kwanza. Na kuonesha aina tofauti. Palikuwa Rubeni mzaliwa wa kwanza kimwili, lakini katika kiroho aliyekuwa mzaliwa wa kwanza sasa akaja ni Joseph, mtoto ule wa nchi. Juu yake ndio kuna nini? Kuna neno. Na nitakueleza siri moja. Ikiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza kimwili na kumeonekana mzaliwa wa kwanza kiroho ambaye neema ya Mungu imehama juu yake, wewe uliyepokea hiyo neema usimdharau mzaliwa wa kwanza, grand frère au grand sœur. Mpe heshima zake kama grand frère. Sikutamnyang'anya, kwani wewe umeshamnyang'anya. Nitafanya mfano mmoja wa Sauli pamoja na Daudi. Mungu akaenda mpaka mafuta Daudi, ijapokuwa Sauli angali mfalme. Sauli akabaki kuwa mfalme kimwili, lakini Daudi ndiyo mfalme kiroho. Bwana asifiwe. Na sasa nimeongea mengi, tumeanza sinzia. Mnifuate. Daudi akawa mfalme kiroho, lakini yuko wapi? Yuko mashambani. Sauli amekaa kwenye ufalme, yeye ni mfalme kimwili. Mungu hamjui tena. Na ni hivyo hivyo, mwaweza mkazaliwa kwenye familia. Hawa wanaitwa watoto wa kwanza, lakini kumbe ni wa kwanza kimwili. Kumbe Mungu amechagua wake kiroho, kwani yeye ndiye anatatimiza makusudi yake. Kama hauwe katika hali ya maombi na uombe sana Mungu akurejeshee haki yako, ndugu yangu, utaumia kwenye maisha yako. Nitafanya nini?
Njia nyingine, mnajua kama mtu anaweza iba uzaliwa wa kwanza. Na wazungumzia wa mama na wa baba. Wakati tumekuwa katika nyumba zetu, unajikuta tumetegemea wake zetu. Wewe msichana umeenda kwako, umetegemea mume wako. Mama na baba wanabaki ndani ya nyumba, hawana msaada wote. Kuwapigia simu ni mara moja kwa mwezi. Alafu kunaonekana mtoto anakaa ndani ya nyumba, si mtoto wako, lakini anahudumia wazazi mpaka moyo wao unahama kwa huyo mtoto. Acha nikueleze, zile baraka za uzaliwa wa kwanza zilizoweza zikaibwa, zinachukuliwa, zinapewa huyo mtoto. Utajikuta baba akikubariki, mtoto wangu ubarikiwe, Mungu akuinue, usiwahi pata shida kwenye, na ni mtoto anakaa kwenye nyumba yako. Anaweza kuchukua ile uzaliwa wa kwanza kwenye nyumba, anaenda nao. Utajikuta watu wengi walikaaka kwenu, washaevolie, wako na maisha mazuri, lakini nyinyi ambao mlikuwa pale hamkukuwa watiifu. Baba alikuwa anambariki, mtoto wangu Mungu akubariki, si mtoto wake, lakini tabia zake kwa jinsi anavyofanya, baba anakuwa anaachilia baraka, mtoto anaenda anabarikiwa. Wale watoto wote walikuwa ndani ya nyumba, najikuta wote wako chini. Sasa muenda tafuta msaada kwa yule alikuwa anakaa kwenu. Kuna vitu vilichukuliwa, hamuvionage? Alikuwa mfanyakazi kwenye nyumba, unajikuta Mungu ambariki. Alikuwa mtiifu sana kwenye parcel. Unatoa viatu sema ana msukulie. Kila chochote hawezi kufanyia kazi, kwani mfanyakazi yuko pale. Yeye ananyenyekea, anatii, anatengeneza, anafurahisha roho ya mama, anafurahisha roho ya baba. Baba anambariki, ubarikiwe mwanangu. Anamwongezea hata mshahara. Mnasema hapana. Amechukua vitu kiroho, ameenda navyo na baraka zote. Kesho ndio mtakuwa kuja kwake, anaendesha gari, nyinyi mnatembea kwa mguu. Aka kalikuwa akafanya kazi kwetu, alishachukua. Sasa simuniulize, je, tunaweza tukarekipere? Kuna uwezo ya kurejesha huu uzaliwa wa kwanza. Ni kuungana kwa gisi mlivyozaliwa. Munaenda kwenye madhabahu ya Mungu, munatafuta zabihu, kisha mnafanya maagano na viapo na kusema tunarejesha uzaliwa wetu wa kwanza kwenye familia. Wakati mnatengeneza na wazazi, mumetubu na kutengeneza baba tuliwakoseaka, ndio mnaenda kwa madhabahu ya Mungu. Alafu Mungu mtumishi wa Bwana anaita mbingu ili nyota yenu ifanye nini? Irudi. Sema revelation. Enda shughulika juu ya za uzaliwa wako. Enda pigana juu ya uzaliwa wa kwanza. Vikichukuliwa hakuna kitu utapata. Uzaliwa wa kwanza wengi wamepoteza, hawajali. Ni kama Esau hakujali uzaliwa wake wa kwanza, akasema nipatie tu kale kasose, mimi nakupatia uzaliwa wa kwanza. Ni vitu unaweza ukapeana kwa kuongea katika hali ya kikawaida kawaida, lakini unaendaga ili uzaliwa wa kwanza ukombolewe. Unapatikana katika wokovu. Lazima unaokoka, lazima usafishe kwa damu ya Yesu Kristo, lazima upeleke kwenye madhabahu ya Mungu, uombewe na sadaka, na ujenge imani kubwa katika neno. Uwe mtu ambaye umependa maombi na uwe mtu unayemtolea Mungu sadaka, unaweza kurejeshewa haki yako katika jina la Yesu Kristo. Tumekaa katika maisha tunajiuliza kwa nini tuko hivyo? Kuna vitu tulipoteza, vingine vinatokana na wazazi wao walitengeneza wakawaombea, kuliko kuingia kwenye hiyo system ya kiroho, na nyinyi mnaingia kwenye njia zenu, mwaondoa baraka za Mungu zaenda kwa watu wengine, kwani hamkuzikesheni. Na kuna wale wazazi ambao wamekufa na baraka zao ambao wangeachilia kwa watoto, kwani watoto si watiifu, watoto hawasikii. Mtoto utazikuta ni mwizi, mtoto ni mlevi, mtoto ni mzinifu, hawezi fanya kazi yoyote, hawezi akafurahisha mama, hawezi kufurahisha baba.
Kuna vitu hauwezi ukapokea kama uko katika zile tabia. Baba anahitaji roho yako imfurahishe. Wakati una tabia za kutobariki wazazi wako, kuna vitu vingine hawataachilia. Wale ni wazazi wako duniani, ni kama Mungu aliye mbinguni, yu ana uwezo juu yao, nao wana uwezo juu yako ya kutamka vitu vyako vinatendeka. Nasema Mungu akasema, wana wa Israeli ni wazaliwa wangu wa kwanza, na nyinyi mliokoka, nyinyi ni wazaliwa nini wa kwanza. Sasa mimi nahitaji mchana wa leo Mungu akupee uzaliwa wa kwanza leo katika jina la Yesu Kristo. Familia yako unajikuta wote ni wamalaya, wote ni wazinifu, wote yani tabia mbaya, lakini wewe unasema mimi sitakaa kwenye hii kamba, mimi nahitaji uzaliwa wa kwanza urudi kwangu. Kadiri utasema leo mimi napokea Kristo, niingie katika Kristo, Mungu ile deja ni ouverture ya kukuingiza kwenye kupokea nyota yako. Uko mahali hapo unajikuta maisha yako ni yale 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 yale, haujielewi. Unajikuta mzaliwa wa kwanza ushapotea kimwili. Unaona kale kadogo ndio sasa kanakuwa naonekana nyota yake. Lazima uombewe leo katika jina la Yesu Kristo. Nitahitaji wale ambao ni wazaliwa wa kwanza. Uko Masika, uko Nzanzu, uko Balu, hata ni katoto kadogo, cho mahali hapa tuombee, kwani wana vita katika ulimwengu wa kiroho, wana vita vya urithi. Shetani anahitaji warithi damu ya wazazi, tabia zao. Hawa watu lazima tuwakomboe katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mahali ulipo, hata wewe si mzaliwa wa kwanza, waweza kuwa umeshakuwa mzaliwa wa kwanza kiroho, una neema. Lakini unajikuta wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni kifungua mimba cha mama. Njoo mahali hapo, tunaenda kuombea Mungu akurejeshee uzaliwa wako wa kwanza. Umeupoteza huu uzaliwa wa kwanza. Waweza kuwa na mtoto huko katikati, naye ni mtoto wa kwanza, njoo na yeye, tunaenda tunamwombea ili neema Bwana ikutembelee siku ya leo. Kuna vitu vilichukuliwa kiroho, tunavirejesha sasa kiroho. Unaonekana kimwili, lakini ndani walishapokonya vyote. Mimi nahitaji mchana wa leo, acha Mungu aonekane, acha Mungu ajitukuze juu ya maisha yako. Mkae, enda hivyo, tembea hivi, sogea pale mbele, mkae hivi, mkaribie. Kuna maneno mtakayoongea ya kukurejeshea haki yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, umenena pamoja nami kuhusu mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, umenena pamoja kuhusu mzaliwa wa Mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Mimi ni mzaliwa wa kwanza, Uliruhusu nizaliwe wa kwanza.
Uliruhusu nizaliwe wa kwanza.
Katika jina la Yesu Kristo, naomba nisiwe mzaliwa wa kwanza kimwili tu,
Katika jina la Yesu Kristo, naomba nisiwe mzaliwa wa kwanza kimwili.
Nahitaji niwe mzaliwa wa kwanza hata kiroho.
Nahitaji niwe mzaliwa wa kwanza hata kiroho.
Katika jina la Yesu Kristo, mimi naamua sasa kukupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi naamua sasa kukupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Nakataa shetani, nakataa asili.
Nakataa shetani, Nakataa asili.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Kwa heri dunia, kwa heri shetani.
Kwa heri dunia, Kwa heri shetani.
Vyovyote uliochukua juu yangu
Vyovyote uliochukua juu yangu leo vinarejeshwa Katika jina la Yesu.
leo vinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Nyota yangu iliyochukuliwa mimi naidai katika jina la Yesu Kristo.
Nyota yangu iliyochukuliwa mimi naidai Katika jina la Yesu Kristo.
Mtu yeyote aliyechukua neema iliyo juu yangu, naomba Bwana umshughulikie, nirejeshewe neema yangu katika jina la Yesu Kristo.
Mtu yeyote aliyechukua neema naomba Bwana neema yangu Katika jina la Yesu.
Weka mkono kwa kifua moja na nyingine kwa kichwa. Zungumzia roho yako na zungumzia akili yako ya kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza na nitaishi maisha yaliyo tofauti. Mimi ni mzaliwa wa kwanza. Unazungumzia roho yako. Umeona wengine wameonewa, wale ndio wanakubaliwa, wale ndio wanafurahiwa, lakini wewe unajikuta wewe washakutupa, lakini Baba anakuja kurejeshea.
Hii ni jioni ya maana, hii ni jioni ya nguvu iliyo na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Baba, mimi naomba neema yako ya uzaliwa wa kwanza warejeshewe katika jina la Yesu Kristo. Hata kuna nguvu za giza, hata kuna wachawi waliosimama kwenye maisha yao wakachukua nyota zao, na rejesha zile nyota katika jina la Yesu Kristo. Mimi naalika nguvu za Bwana, acha zitembee, acha zitembee. Nguvu za Roho Mtakatifu tembea juu ya wapendwa, acha wafunguliwe, acha wafunguliwe, nyota zao zifunguliwe. Urithi ya kurithi vita ya wazazi minavikata zile kamba, minaziteketeza, minaziteketeza, minaziangusha, minaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, nguvu za Roho Mtakatifu tembea. Naomba mguso wako Bwana, warejeshe, wapokee neema, wapokee neema ya mzaliwa wa kwanza, wapokee haki yao kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia haki yao, wapokee, wapokee uzaliwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya mzaliwa wa kwanza, naachilia neema ya mzaliwa wa kwanza, naachilia neema ya uzaliwa wa kwanza, naachilia neema na baraka za mzaliwa wa kwanza, naachilia neema ya mzaliwa wa kwanza. Ninaachilia zile nguvu za uzaliwa wa kwanza azipokee katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya mzaliwa wa kwanza achapokee katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ya mzaliwa wa kwanza.